Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.
Unapofanya kazi ya Bwana, na ndipo Mungu anaweka furaha na matumaini katika maisha yako. Siku moja Yesu alipoingia katika nchi ile ya Kapernaum, fuatana nami kwenye kitabu kile cha Marko 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Takubaliana nami kwamba kwa kipindi hiki tulicho nacho, tunapoelekea kufunga historia ya dunia, kanisa halitembei, kanisa linakimbia, maana hakika tumechelewa. Anasema akaingia Kapernaum, akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha. Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Huyo ni Yesu. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Hey. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Liko neno ambalo tutapaswa kutangulia. Ukienda kutoa tiba kwa mtu mwenye pepo, ukienda kutoa tiba kwa mtu ambaye anasumbuliwa na mapepo mapepo na majini majini, usiende haraka. Chunguza historia ya maisha yake, maana hatutibu pepo tu, tunaangalia chanzo cha pepo. Huyu mtu je, ana mahusiano na Mungu au ameacha mahusiano yake na Mungu? Ana dukuduku na mashaka, ana dhambi ambayo inamuotea au namna gani? Yesu akamwambia, kijana, hapa umefika, umesamehewa dhambi zako. Yaani kitendo tu cha kufanya vile, yule mtu akawa mzima, amesamehewa dhambi. Lakini pia Yesu alimponya maradhi aliyokuwa nayo. Biblia inasema kwamba akawa mzima. Wale Mafarisayo waliokuwa pale walishangaa kitendo kile ambacho kimetendeka pale. Nimeona nilete neno hili hapa mbele yenu. Kuna mambo ambayo twapaswa kuyachunguza katika paragraph hiyo au katika tukio hilo. Ziko ndume nne, na hao wanaume wanne hawakuwa ndugu yao wala hawafahamiani Waliona mtu wa Mungu anateseka, anahangaika. Naam, na walisikia kwamba kuna mponyaji mahali fulani. Hivi ni wangapi ambao wanajitahidi kuleta wageni hapa katika mikutano hii? Msiwe wachoyo, waleteni watu wa Mungu kwa Bwana wakapate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Naam, na anasema kwamba wale jamaa wakambeba mzega mzega, wakambeba kwenye kitanda, godoro lake. Na anasema kwamba walipiga mahesabu, wakatoboa dari. Halo? Hivi ni dari kweli? Kabla ya dari si kuna paa? Walitoboa paa, wakafika kwa dari. Naam, na wakashusha mtu katika eneo lile ambalo Yesu yupo. Jamani, msiwapeleke watu pembeni, msiwapeleke watu katika maeneo mengine, wapelekeni watu kwa Yesu, mahali ambapo watakutana nao. Naam, na watu wa Mungu watapona shida na matatizo waliokuwa nayo. Kuna watu ambao kipindi kadhaa kulikuwa na mzee mmoja wa Kikombe kule Loliondo, wapendwa. Watu wa Mungu walimiminika wakaenda Loliondo. Wakubwa kwa wadogo. Yawezekana ndani ya kanisa kuna wengine walienda, mimi sijui, lakini sio nyie. Mtafahamu nyinyi, mtajua nyinyi wenyewe kwamba ulienda au ulimshauri rafiki yako au namna gani. Kwa kweli kuna watu wengine waliokutwa kutwa katika mazingira hayo, lakini wengi wao hawakurudi, walipoteza maisha yao. Utakwendaje Loliondo? Utakwendaje Bagamoyo? Utakwendaje kwa waganga? Kuna watu wengine wanaosema kwamba sisi tuna nguvu, sisi tuna uwezo, sisi tuna power ya pekee, na tuna dawa ya mapenzi, tuna dawa ya biashara, tuna dawa ya kukufanya wewe upate kuwa na cheo. La. Na yule anayesema kwamba pia nina dawa ya kufanya upate kuwa na pesa nyingi, mtazame yeye, mbona hana hizo pesa? Mbona ukimwangalia ni mlalahoi tu, lakini anasema kwamba nitakupatia mali nyingi. Kama kweli wewe ulikuwa na uwezo huo, si ungejifanyia mali nyingi basi na wewe uweze kufaidi? Wapendwa, tusidanganywe na tusidanganyike. Mwenye uweza wa mambo yote, anayetoa utajiri, anayetoa uzima, anayetoa elimu, anayetoa madaraka ni Mungu Kristo aliye hai. Huyo ndiye anayesema kwamba nitazameni mimi mkapate kupona.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.